Manara TV nimekutana na Ismail Kada ambaye alikuwa ni mchezaji wa JKT Tanzania. Mambo vipi Kada?
Poa kaka.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mgumu ambao tulikuwa tunahitaji alama tatu, lakini tumepata moja na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Matokeo haya yalikuwa katika mipango yenu kwamba mlipanga kupata matokeo ya aina hii?
Kama nilivyosema, sisi tulijipanga kupata alama zote tatu, lakini mwisho wa siku tumepambana, tumeweza kupata hii alama moja.
Kocha aliwaambia nini mlivyokuwa katika vyumba vya kubadilishia nguo hasa kipindi cha kwanza kabla mjaingia kipindi cha pili?
Utulivu tu. Aliangalia game ilivyokuwa jinsi inaenda, akatuambia tutulie, maana game kama hizi huwezi ukakurupuka tu. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kutulia. Kama uliangalia mchezo, tulikuwa tunatulia, tunashambulia kwa plan. Kwa hiyo ndivyo alivyotuelekeza.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye alikuwa kama amekamia hivi mechi, yani ukisema hii eneo ilikuwa ni gumu sana, ambao wewe ulivyokuwa uwanjani umemwona?
Ukisema kukamia sidhani kama itakuwa vizuri. Sema alikuwa anafanya kazi yake tu.
Ndio.
Nadhani Baka alikuwa anazuia vizuri.
Ndio.
Alikuwa anatupa changamoto.
Lakini bila Baka nasema mngescore siku ya leo.
Hatungeweza kufunga, lakini ndo tumepata nafasi kama mbili tatu hivi, tumeweza kukosa mmoja nikipata mwenyewe. Kwa hiyo tulitakiwa kushinda. Yeah.
Mlikuwa na siku moja ya kujiandaa na mchezo wa leo. Pengine hii iliwaathiri kisaikolojia labda nyie kucheza katika mechi ya leo dhidi ya Yanga?
Toka tunaenda kucheza mechi iliyopita tulikuwa tunajua hali kama hii itatukuta. Kwa hiyo tulicheza ile game tukijua kwamba kuna mechi nyingine inafuata ngumu zaidi ya hii. Kwa hiyo ule mchezo uliopita na Coastal Union tumepoteza, lakini tulijua tuna mechi ngumu zaidi ya Coast. Ndio hivyo tulitaka alama tatu, lakini tumepambana tumepata moja kama ilivyokuwa.
Nini malengo yenu mkirejea kwenye ligi sasa tena katika michezo yenu inayofuata?
Si malengo yetu bado hatujafikia pale tunapopataka. Hii nafasi tuliyopo nadhani bado sio nafasi yetu. Kwa jinsi kikosi chetu kilivyo, si tunafaa kukaa nafasi 4 za juu.
Asante sana.
Asante.